Kipindi uchaguzi nchini Marekani unazidi kupamba moto, wafuasi wa vyama vya Republican na Democratic, yani Joe Biden na bwana Donald Trump. Donald Trump amedai kuwa tayari ameshinda katika hotuba aliyoitoa Ikulu ya White House hata kabla ya mamilioni ya kura kuhesabiwa. Wachambuzi wa Republican na wenye msimamo mkali wameonyesha wasiwasi wao kuhusiana na matamshi hayo ya bwana Donald Trump. Akizungumza na shirika la habari la ABC News, aliyekuwa gavana wa New Jersey na mshauri wa Trump Bwana Chris Christie ameitaja hatua ya Trump kama isiyofaa vile hata kimkakati na kwake yeye kama rais. Alisema ni uamuzi mbaya kisiasa. Bwana Rick Santorum aliyekuwa seneta wa Republican kutoka Pennsylvania alisema kwamba matamshi ya Trump yamemsababishia msongo wa mawazo kwa kutumia neno udanganyifu. Kwangu naona ni makosa, amesema akizungumza hivyo na CNN. Huku kukiwa na kura nyingi tu ambazo bado hazijahesabiwa, Donald Trump amedai kuwa ameshashinda tayari. Alisema, ukweli ni kwamba tumeshinda. Amedai hivyo akizungumza kwa sauti ya upole bila ushahidi wowote. Trump amedai kwamba uchaguzi umekuwa wa udanganyifu sana. Hii ni aibu kwa nchi yetu, Trump amesema, kwa kuongezea kwamba amepanga kwenda mahakama za juu kabisa kupinga matokeo ya uchaguzi kabla majibu hayajatoka kwa sasa. Mamilioni ya kura katika uchaguzi wa nchini Marekani mwaka 2020 bado hazijahesabiwa na rais hana haki yoyote ya kujitangazia ushindi. Marekani ikiwa na majimbo 50, wagombea wakiwa wawili na mamilioni ya wapiga kura. Mpaka sasa majimbo 40 tayari yameshahesabiwa kura na Biden ana kura 220 huku bwana Trump akiwa na kura 213 katika vile viti 500 na ushee. Lakini hali ikoje katika baadhi ya majimbo? Nikianza na jimbo la Florida. Jimbo hilo limenyakuliwa na Donald Trump ambako ni wengi raia wa Marekani wenye asili ya Cuba katika kaunti ya Miami wanamuunga mkono. Katika jimbo la Arizona, jimbo hilo limekuwa likipiga kura katika chama cha Republican tangu mwaka 1996, lakini inaonekana kana kwamba litachukuliwa na bwana Biden. Katika majimbo mawili ya Wisconsin na Pennsylvania, majimbo hayo bado hayajaanza kuhesabiwa kwa kura zilizopigwa kwa njia ya posta, shughuli ambayo huenda ikachukua siku kadhaa. Lakini katika kinyang'anyiro hicho cha kuingia ikulu nchini Marekani kinaendelea kupamba moto. Hadi kufikia sasa Trump anaendelea kufanya vizuri zaidi ikilinganishwa na utabiri wa kura za maoni. Wagombea wote wawili, Donald Trump na Joe Biden, wanaendelea kukaribiana katika majimbo hayo ambayo wapiga kura ni mchanganyiko sana. Hata hivyo, Bwana Trump tayari anadai kuwa kura zimeibiwa.